Basi moja kwa moja ni katika hatua ya 11 ya Belada. Yes, picha tamu zaidi. Hii ni ile sauti bora kwelikweli, sauti ya mtoto Mamushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ kutoka Veki Viper Empire Crew. Mambo ni ya moto kwelikweli. Bado tuko mitaa ile ile ya Istanbul, tunacheza pale pale. Tumeenda kidogo Trabzon, lakini bado tumerudi tena pale pale Istanbul. Yaani mpaka ukimaliza picha za Kituruki za Mapi, wewe Uturuki ni mwenyeji, hususan mji wa Istanbul utakuwa unafahamu vyema sana sana. Hata kule Izmir pia utakuwa unapafahamu kinoma noma. Karibu sana, hatua bora, hatua ya 11 ya Belada. Yes. Mchumba wangu Leila, eti mchumba wangu tena. Leila aliamini kwamba amesahau kwenye gari, lakini sisi tunajua alidondosha wapi, si ndio? Wakati anamuokoa yule jamaa anayekwenda kwa jina la Badi Yugar. Mjui, ndio nishakwambia tayari jina lake Badi, na atamsumbua kweli kweli. Ni kiherehere tu, janiuliza basi nimejikuta nakwambia ya mbele. Sawa eh? Sasa wakafunika vizuri hapa. Ase, nyumba kama ilikuwa ni shilingi ngapi? Huku chini unajaza michepuko, tunaiweka huko, unaiweka huko, huko juu maisha yanaendelea vya akili za kijinga. Acha kuwaza ujinga. Lakini wakati wao wanaendelea na hayo, huku pia bwana Azam Kamba alikuwa pia ndo analeta wazazi wake, anamuona Leila yule pale. Kumbuka ndo picha ya msichana aliyetuma kwenda kwa wazazi wake kwamba ni mchumba wake.
Yok baba. De bir yerde.
Mchumba mwenyewe hata kuelewana waelewani. Sasa Leila kaona kuna watu hapa, ikabidi awe mstaarabu. Sio tena wanawake. Lazima aonyeshe ustaarabu kwa watu wazima, hata wanaume pia, sio wao tu. Akawaamkia japo sio shikamoni, aliwaambia tu meraba, ikiwa namaanisha habari zenu. Wakaitikia salamu. Mama alipomwangalia vizuri huyu binti akakumbuka huyu ndo binti ambaye picha yake ilikuwa imetumwa. Hata Mileki pia. Hao wakaambia sasa tunashukuru, karibuni sana. Wakasema asante. Mileki ana kawivu fulani. Kumbuka Mileki anampenda Azam, ila Azam hana hisia hizo kabisa kwa Mileki, kwa sababu anamchukulia kama dada vile.
Komşu demedim.
Akaambia mbona kuniambia kama ni jirani yako? Nani? Huyu msichana ni nani?
Hey, ayak
Huyu si yule msichana ambaye alituma picha akasema kwamba ni mchumba wake.
gönderdi ya bize.
Ulituma picha, mbona kusema kama ni jirani yako, mnaishi wote pamoja hapa?
Hadi bavulları.
Ah, jamani, hebu tutoeni vitu kwenye gari. Ikabidi azuge namna hii. Akaambia umstopishe huyu. Mama tayari kashaanza, lakini si kazuri eh.
Güzel kız. Senden.
Akaambia hapana wewe. Hakushindi, wewe ni mzuri zaidi. Wewe umedanganywa. Wewe mkuti yule bwana Leila kazuri bwana.
Bak
Mimi mwenyewe tayari mapigo ya moyo yanadunda hapa.
günüm ama yarın.
Kwa Mileki haka yako baridi kabisa.
Babam.
Baba anasema kesho tukishapumzika tutaenda kazini kwako.
Sun biz hediyeleri mesai dağıtırız. Niye zam?
Baba, kuna haja gani ya kwenda kituo cha polisi? Wewe kama una zawadi nipe, mimi nitapeleka.
Ne değil? Senin selam.
Usijisumbue baba, utakuwa umechoka. Anasema sijachoka.
Elimle vereceğim.
Tutaenda, nataka niwape kwa mikono yangu mwenyewe.
Daha ya karakol döndüğünde
Azam kakamatika. Sasa baba yako anataka kwenda kituo cha polisi ili akitoka hapo akirudi kule kijijini aweze kuwasimulia watu wengine akirudi Trabzon mara yake.
anlat.
Sasa okay, sawa, nishakuelewa baba. Tayari nimekwisha kuelewa. No problem. Hakuna shida yoyote ile. Yes. Hatimaye ikawa ni asubuhi. Bwana Kagdas Valley karudi. Anasema mnataka kunivuruga nyinyi. Walikuwa wangapi? Ni wakina nani?
Ben saat gördüm, o da mas.
Sasa mimi nilimuona mtu mmoja tu. Sasa Yudavad ambaye ametumia jina la Timule.
Ama çok profesyonel.
Anasema kwa hiyo mmepigwa na mtu mmoja. Anasema anapigana ngumi kweli kweli. Anapigana kweli kweli. Akamwambia hebu kaa kimya.
Ya abla sen de mi hiçbir şey duymadın ya?
Anasema na wewe dada mbona hujasikia chochote? Anasema mimi nilisikia. Baada ya kusikia ndo nikaona shuka.
Baktım ama sonra hiç hatırlamıyorum.
Nikushuka nikashuka mpaka chini kabisa. Nikamuona mtu, baada hapo sikumbuki chochote. Ulilogwa, cheza na maana mama Nari ni hatari kweli kweli.
Konuş.
Akaambia he, zungumza.
İlk ekipten arkadaşlar kameraları inceledi.
Akaambia tumeongea na watu wa technical team.
Ne demek?
Wamesema kwamba hakuna rekodi yoyote ambayo inaonekana na kamera zilibidi disabled.
Kameralar devre
Yaani kwamba kamera zilizimwa ili zisiweze kurekodi tukio.
elektrik kesildi.
Operatörler niye girmemiş?
Kivipi? Na generator alikuwa anafanya kazi gani?
Sistem eklenmiş diyor.
Generator kusema kweli mtu watu walihack system nzima. Akasema wewe natamani wapige watu wa timu ya technical.
Kim bunlar?
Yani kasa odasını kapatmamış.
Akasema lakini huyu mtu anaonekana sio mgeni kwa sababu ule mlango haujavunjwa.
Sanki izinizi almış.
Ni kama vile ametumia fingerprint zako kufungua. Yaani ni mtu ambaye anakufahamu kinoma noma. Akasema haiwezekani.
Doğru da mı bunlar kaçırdı?
Na nani aliyemteka Badi? Itakuwa pengine wao wamemteka Badi kwa sababu hatujui wapi alipo Badi yugal.
Adam
Badi ni yule kijana wa kwanza, yule sijui kijana ndijua mwenyewe bwana. Aliyekuwa anapigwa alafu Leila akaenda kumuokoa.
Akamwambia hello.
Ne?
Ndio. Unasema?
Tamam tamam güzel.
Okay, nice. Nasikiza.
Gerçekten sinyal hazırlayın hemen.
Tumeweza kujua ni wapi truck inaposoma. Twende. Sasa ile truck ambayo ilikuwa katika gari la Azam, wameshajua wapi wanatoka mkuku mkuku. I say ni balaa kweli kweli. Hii picha haina tofauti na Love and Secret. Sasa Timuri ambaye ni Yuda Vada akamwambia, wewe sikiliza, mbona hukuniambia kwamba kazi ni ya kishenzi hivi?
Bir iş insanıdır dememiş. Çalınan paraları
Wakati nakuja kuomba kazi ukaniambia kwamba nije huku kazi sijui bosi ni mzuri, kumbe kazi nyingine ya kijinga hivi.
Bizden geç.
Sasa sikiliza.
Sen güvenlik deyince ya.
Wewe ni mlinzi, ulipaswa uweze kulinda hii Timuri.
Gitme buluruz.
Ila usijali, tutapata.
Hiçbir şey kaçmaz.
Tukishapata alafu ndio kila kitu kitaja. Wewe hebu subiri kwanza.
Çağdaş Bey, Hacı efendici.
Weka glass bari, umemwonaje kwanza? Unamwona ni mtu rahisi rahisi.
Bana ne lan?
Yaani kwamba atatuacha tu ya hai sisi.
Ben niye diyorum ya?
Pesa zimeibiwa, alafu mimi niendelee kubaki hapa.
Gidiyorum.
Sina huo ujinga, mimi naondoka. Wewe uende wapi? Hebu tulia bwana Timuri.
Kolaydır ha.
Huwezi kuondoka sasa hivi.
De bir o kadar.
Ukiondoka sasa hivi utasababisha matatizo zaidi.
Ben
Subiri kwanza pesa zipatikane, then baada ya hapo utaondoka.
hele
Na kingine nikwambie, kuja katika hii kazi ni rahisi, lakini kuondoka ni kazi ngumu sana.
bırakırsın ki
Sio kama jinsi ambavyo unafikiria Timur. Akaambia, lakini mimi si mjomba wako.
Neme uygun bir adam ya.
Ungeniambia mapema. Haya maneno utakao uzungumze kabla.
İçerik üretip
Sasa wewe unakuja kuniambia sasa hivi wakati nishaingia katika huu mtego bwana.
ayıp ediyorsun.
Akaambia hivyo huna aibu eh.
Sen sor kaç para?
Huna aibu kabisa. Wakati unaniomba kazi nikakwambia kwamba utalipwa mshahara mara mbili ya mshahara mbona upata katika kazi unazofanya mara nne.
Ben deyince koşa koşa gel.
Si ulikubali?
Ne?
Ulikuja unakimbia la sawa.
Ha? Şimdi sen diyorsun.
Nilikuja ndio nakimbia. Sasa sasa hizi ni mbona unataka kuniambia habari ya kijinga?
sen ne diyorsun?
Lakini hukuniambia kwamba kazi ya yenyewe ni hatari hivi.
Niye beni çağırıyorsun?
Sikujua kama kazi ni hatari. Kazi hii kazi ni kazi ya kawaida. Angalia, sikiliza.
Sen sok beni sen akrabayı.
Wewe ndio umeniingiza katika mtego. Wewe ndio umeniingiza katika mtego.
Hay senin akraba.
Yaani siwezi kuamini kwamba ndugu ndo unaweza kuwa na tabia kama hii kweli.
Ya.
Eh?
Öyle mi oldu?
Sasa sikiliza, wewe unakoje mjomba? Mjomba wako ndio, lakini sasa umeniingiza katika mtego bwana. Mimi naondoka bwana. Akamwambia sikiliza, wewe. Yuda pale kaona kazi ni ngumu. Kaona kazi ya ujambazi. Wakati akuja kuomba kazi ya kuambia kwamba kazi ni ngumu naye. Sasa ile Statue of America imeletwa, imekaa katika ofisi ya Azam Company.
Buyur evladım.
Sağ olun.
Baba kaja kituo cha polisi akiamini kwamba ni kituo cha polisi cha kweli, lakini kituo cha polisi ni feki. Hakuna askari hata mmoja, ni wahuni tu wamejazana hapa.
Bize verdik hediye.
Baba karibu sana bwana ofisi leo bwana, mimi leo niko ofu, nimevaa uniform kwa ajili yako.
Bak izin günü.
Kwa hiyo twende nyumbani. Kwa nini?
Üniforma.
Kwa sababu mimi leo sio siku yangu ya kazi. Twende nyumbani baba bwana.
Gidelim artık.
Mara kaja mtuhumiwa. Akamwambia mtuhumiwa, sasa mtuhumiwa mwenyewe ni feki huyu.
Azam.
Akamwambia angalia, angalia Azam. Yaani nimepigwa na pingu kweli Azam.
Dedilerse yaptım ama
Azam, nini nimefanya nilikubali dili kwa ajili yako. Sasa angalia.
ben bir dakika daha burada açın şu gideceğim ben.
Cheki, cheki. Sasa anaharibu mbele ya baba. Akamwambia okay, shut up, shut up, shut up. Kimya. Usizungumze hivyo mbele ya boss. Sawa.
Tamam kardeşim.
Mbele ya kamishna yangu usizungumze hivyo.
Dışarıda konuş.
Sababu mpeleke kwanza, mpeleke huko. Mpeleke lock up.
Baba izninle.
Tukazungumza. Baba tusubirie kwanza. Sasa huyu alikula naye dili akamatwe, lakini cha ajabu kwamba Yüksel kamtembezea kichapo cha kweli kweli, yani kama mwizi wa kweli hivi. Wakati itakiwa waigize tu. Kama hivi nini? Sasa hivi mnanifanyia nini bro?
Diyeceksin ya.
Kitu gani mlichonifanyia?
Beni bitirdi
Sasa sikia, Yüksel kanipiga chika hivyo nipiga.
hayatımda.
Tumekubaliana tunaigiza tu. Yeye kaenda kunipiga kiukweli kweli. Sasa kuna taila mwingine kakaa pembeni pembeni muigizaji naye.
Bir yarım saat daha saat.
Akaambia okay, tulia basi brother. Angalia nifungueni kwanza hizi pingu. Nifungueni bwana.
Bey.
Hiki ni kinyume kabisa. Hatujakubaliana hivi bwana.
Kusura bakma vallahi sen de haklısın diye.
Akaambia okay sawa basi na wewe.
Ağzına bak zor olmuş ya.
I'm sorry bwana, samahani.
Kusura bak. Hakkını helal et. Bizim Yüksel biraz böyle.
Yüksel kajifanya askari wa kweli, kamtembezea kichapo cha maana. Huyo ndo Yüksel bwana. Anasema kwa nini mnafanya hivi lakini? Sasa Yüksel, wa kulaumiwa ni Yüksel.
Ne gelen
Yüksel ndo sababu ya yote hii.
Yüksel.
Yüksel. Shida nini? Yes boss.
Selim.
Yes, commissioner.
Yüksel.
Anambia Yüksel.
Niye böyle yapıyorsun oğlum?
Sikiza, hii uniform ulovaa ni feki.
Parça ettiğini
Anasema lakini alisema kwamba amempiga mke wake, kamvuruga. Nani alikwambia? Huyo hapa ndo aliniambia. Nani? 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 Pele.
Ben ondan mı
Sikiliza, mimi nilimwambia lakini sikumwambia ampige. Tulikuwa tunataka kumtembezea kichapo namna ile bwana. Sasa basi bwana.
Ya. Yani şakası bile iğrenç.
Usije baba akajua mbinu tunazotumia hapa. Amesikiza Yüksel, nikwambie kitu.
Yerin dönmeyecek.
Hii uniform ulovaa sio ya kweli.
Ellerine hakim.
Hebu control hasira zako.
Polisim.
Kama unashindwa control hasira zako, nitakuvua uniform, utakuwa jambazi.
Sen suç.
Mimi nataka kuwa polisi bwana. Mimi sitakuwa jambazi. Nataka kuwa polisi bwana blaza. Sasa okay sawa. Na kuahidi sitaweza kumpiga mtu tena. Sitaweza kumpiga mtu tena. Yaani kajifanya kwamba ni polisi wa kweli.
Cemaat.
Haya, kuna kitu kingine kiko hapa. Mgonjwa si mgonjwa, taila si taila. Akaambia huyu ni nani?
O kim?
Huyu nani uliyemleta hapa?
Profesör.
Akasema huyu ni Profesa Gema, ni mwigizaji mmoja mashuhuri sana.
Numara arkadaş profesör
Kwa hiyo kila kitu kachomwambia anaweza kaigiza vizuri na mtu akaamini kwamba ni kweli.
yönlendirdi.
Lakini pia ni director wa movie mbalimbali. Sasa sikiliza.
Her şeye şaşır.
Unajua baba kasha be surprised na mambo yote yaliyofanyika hapa. Mambo hayaeleweki, mambo yako usijali.
Bu adam dünya kadar bir ödülü almış.
Huyu mimi namwaminia, huyu ni makini, huyu ni balaa, huyu ni hatari kweli kweli.
Gerçekten profesyonel.
Huyu professional bana, kazi anaiweza. Umeona hapo hiyo script ambayo alikuwa ameandikiwa hapo. Ndio anaisoma ili baadaye hawezi kuja kuisoma vizuri, hawezi kuja kuitendea kazi vizuri.
Zor bela. Öyle böyle.
Huyu ni mtu muhimu sana, anaweza kucheza na hisia vizuri sana.
Hazırlanamıyormuş.
Yaani hupaswi kumwambia, ila anafanya mwenyewe, anajua wajibu wake ni upi.
Gerisini ona
Pele anahakikisha kwamba mambo yanakaa sawa ili mzee Hikmet asije akajua lolote lile. Sasa huyu mbona kama ni taila hivi? Hawa ataenda kweli hawa? Hikmet hata washtukia hawa. Hey.
Güveniyorum.
Nakuamini, nakuamini sana. Sasa ole wako ufanye makosa.
Göstereceksin.
Perform kiasi kile cha tuzo za Oscar mpaka upewe tuzo. Sawa? Sawa, simba wangu. Akaondoka.
Babam nelerle uğraşıyoruz görüyorsun değil mi?
Baba, nilikuwa na deal na hao watu hao. Ni mwenda wazimu, mwenda wazimu wapi? Mbona mmempiga?
Ettim ben.
Mmempeleka hospitali, sasa tumempeleka hospitali akatibiwe. Okay, sawa. Ah, baba.
Babacığım ne yaptın acaba?
Haikumi njaa.
Dışarı çık.
Sasa nataka amtoe baba hapa make mambo yashakuwa yaeleweki.
Ye.
Anasema kama nataka kwenda kale, mimi nataka nibaki hapa kituo cha polisi. Naendelea kwanza kupumzika kwanza. Kama una njaa nenda kale.
Tamam ben de işte
Akamwambia basi wacha nitunze njaa yangu ili nile chakula kitamu ambacho mama anapika nyumbani.
saklayayım değil mi?
Si ndio? Ambaye ni kweli kabisa. Ah, sasa Azam ajui anamtoaje hapa baba. Lakini sasa wakati wao wako ndani, ile Statue of America ambayo iko na GPRS au inaonyesha kwamba wapi ilipo, wahusika wameifuata na wanapotumia controller yao inaonyesha kwamba ile Statue of America iko katika eneo hili, na anapotafuta vizuri zaidi ipo katika jengo lile pale mbele. Lakini cha ajabu lile jengo ni kituo cha polisi. Umeona mambo jinsi yalivyokuwa hatari hatari, mambo ni balabala. Sasa Oktay anarudi, anaambia bosi, inaonyesha kwamba ile statue iko mule.
Oktay.
Ambao una akili timamu, pale ni police station.
Vallahi ama sinyal buraya.
Sawa, ni police station, lakini signal ina pointi pale. Unafikiri kipi kitajili zaidi wakina Oktay, Timur pamoja na Cactus Valley wataenda pale? Na hata kama wakienda, kipi kinajili zaidi? Ni katika episode inayofuata. Mambo ni ya moto kweli kweli, mambo ni hatari hatari, mambo ni balabala. Hii ni ile sauti bora zaidi, sauti ya mtoto Mamushka.